Kila mmoja anaingia na tiketi yake. Wauza tiketi wenu wanakuja na tiketi zao, kwa sababu pale mauzo hamtumii mtambo ule kuwauzia watu tiketi. Mnakuja na maboksi, mnamkabidhi mtu. Maboksi mengine mnakuja nayo wenyewe kwenu, mengine ni ya yule. Alafu unasema akifika saizi nyingine tumesha print kuanzia asubuhi. Abiria anaingia saa 7, unampaje tiketi iliyonunuliwa saa 2? Hamwezi. Wewe unateuliwa na nani?
Ule mtambo. Mimi nimetoka private. Mimi nimeendesha magari.
Wewe ni private.
Nimetoka private.
Private wapi sasa? Nani alikwambia uje UDART?
UDART kuna private na kuna government. Kwa hiyo mimi nimetoka upande wa private.
Huwezi kusimamia haya. Huwezi. Hili shirika ni kwa interest ya nchi. Huu ni mradi wa kimkakati. Leo tunajenga line ya Mbagala kule, mtapeleka mabasi gani? Tunaanza mradi mwingine mpaka Gongo la Mboto, mnapeleka tunapeleka Tegeta, tunapeleka mabasi gani? Kama nyie ndio mko leo miaka 5 hamjanunua magari, magari yanakufa na mnayaacha hivi, matairi yanang'olewa, viti havieleweki, vyombo chungu nzima vinatoweka. Mnataka kuniambia kitu gani? Hamwezi kuendesha. Hata wewe huwezi. Unateuliwa na waziri wa nchi. Waziri wa nchi, hiyo ofisi ni ya rais. Rais ndio mamlaka na wewe. Huwezi kuendesha hili shirika tena. Tumekuacha hapa miaka 5. Liko katika hali hiyo. Tunajenga magari, tunataka kumaliza mabasi yako hapa. Mabasi yako hapa. Tumekopa fedha Benki ya Dunia. Tutarejesha namna gani? Ile fedha ukikopa maana ni ya kwetu, ya Watanzania. Na waliridhia ili mradi huu upunguze tatizo la mabasi Dar es Salaam. Leo hakuna kupunguza tatizo, na watu wameamua kuacha kusafiri na mabasi haya kwa sababu ni ya vurugu. Hakuna utulivu tena. Tumekaribisha nchi tofauti hapa kuja kujifunza Tanzania na mradi wetu. Leo mnauua, alafu tathmini yao utakuja kufanyia wapi? Unataka sisi tutoke tukajifunze kwao? Hatuwezi kuwa na utamaduni wetu, tumeshabadilika huko tunakotupeleka. Shirika limekushinda. Mtu akisemewa aseme shirika limenishinda. Sema. Miaka 5 hujafanya kazi yote. Sema. Sema. Unataka kuniambia unafanikiwa hapa? Kuna mafanikio hapa? Tuambie kabisa hadharani kwamba shirika limenishinda ili ukae pembeni. Sema. Sisi tulikuweka hapo. Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Mitano.
Umefanya nini hapa? Kama sio kuua, umeendeleza umeua. Umeendeleza umeua. Jibu swali moja tu. Umeendeleza umeua. Nakuuliza, unaendeleza au unazidi kuua shirika? Tumekupa mabasi 140. Tumebaki 100. Hayo 100 yenyewe yanasuasua. Hayo mengine yaliyoharibika ndio mmeyatupa huku, mnasema gearbox, kumbe magari yameshachakaa.
Ni kweli Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Yes, ni kweli. Sasa tushamaliza. Haya, twende kule nikaone yadi nyingine. Hapa tushamaliza maneno haya. Kama ni waziri wa nchi, kwa nini mimi nisifanye maamuzi sasa hivi? Huwezi. Simuoni kama una mabadiliko hapa. Miaka 5 kuna mabadiliko. Kwa nini uko hapa? Haya, niambie kama umeshindwa kazi hapa. Niambie.
Mheshimiwa.
Hakuna chochote hapa. Hakuna chochote hapa. Tena ukanionyeshe kule mzani nione mabasi yote yaliyoharibika. Eh?
Kiliharibika mpaka likawa hapa? Kitu gani kilichoharibika kwenye basi hili mpaka likawa kwenye hali hii? Haya mabasi yote tumeleta wakati mmoja, yale yanafanya kazi, ile haifanyi kazi. Kiliharibika kitu gani ambacho mmeshindwa kubadilisha na kuweka hapa au kununua kipuri na fedha mnazo, na unaniambia huna fedha na wewe ndio mkurugenzi mkuu? Namna hii, ona. Kwa mnabaki mnang'oa vipuri humu mnapeleka mahali pengine baada ya kununua kipuri na kuweka kwenye basi liloharibika kwa mujibu wa mtaalamu wenu. Hebu twende. Mtaniambia kitu gani kama mmeshindwa kuendesha shirika? Wewe ni mtendaji mkuu wa nini na wewe ni wa nini? Wewe ni wa UDART? Ndio unamiliki mabasi. Hili limeharibika nini basi hili? Gearbox, kwa nini mmeng'oa mpaka na viti vile ndani kama gearbox imeharibika? Kwa nini msinunue nyingine na kuja kureplace hapa? Kuna mkataba gani umewafanya nyie mshindwe kununua gearbox?
Gearbox haya mengi yameharibika wakati wa corona. Sasa
Corona ndio inaharibu hiyo?
ninachosema ni kwamba hapana, ninachosema wakati
Corona ndio inaharibu hiyo? Hakuna kitu, hakuna kitu. Twende kula Simba. Twende kula Simba.